I got some few business ideas I wanna share with you. Hey, unajua Kenya saizi ni kungori. Unaona sasa kusurvive lazima ufikirie extra. Usifikirie kuna venye huwa unafikiria. Sasa mimi na afu kuna majamaa anaonaga ni kama kuna mavitu ukifanya ni dhambi. Usifikirie vibaya huko kwetu. Sasa niwaulize, kati ya kujoin Freemason, Illuminati, hizo makazi za ujinga ama kuuza vitu illegal, gani ni dhambi? Unajua? Unajua kuna dhambi na kuna hatia. Na hizi ni vitu mbili different. Mungu anadili na dhambi, serikali inadili na hatia. Unaona? Kitu kama ni illegal, ni illegal kwa serikali, si illegal kwa jaja. Sasa kitu kama hizi kuingia sijui ma Freemason, hizo ni maufala manze, hadi siwezi advise mtu aingie vitu kama hizo. Yaani mtu maisha tu imemshinda mbaya sana anataka kuingia vitu kama hizo, atumie hizi business ideas. Uza vitu illegal. Kwanza hizo hazinaga hata hizo unaanzaga tu, si hata lazima ujipange mbaya hizo unaanza tu na ina catch up. Pia uanze kimalamala, unaanza na plan. Hata business ya yoyote yenye ni legal, usipoanza na plan itaanguka. Sasa mi naweza chapia number one, mailigali hizi. Number two, hii Kenya kuna majamaa wamekafunga mbaya, wako na ganji na hizo ganji hazitaisha, watadedi kama bado wako na hizo ganji, yani wataenjoy maisha yao yote. Unaona, sasa majamaa kama hao watu wako na watoi, ma youth man. Sasa kama huwezi fikia majamaa kama hao, tafuta venye unafikia watoi wao au ma youth man au nini nini nini, na unawapiga red flag. Si ati hauui mtu, hauumizi mtu. Kama ni kumuumiza maybe roho, heartbreak. Seme, oh, my money is gone. Fikia hao watoi wao juu. Juu ukishatoka mtoi ganji, si atachapia budake mama kafunga, si atamtop up. Like huyu mtoi plus huyo mzee wake wako na ganji na hawataiteseka. Hiyo ni number two. Na utoki kimalamala ati mtu ishia kwa mtu usiku juu unaruka fence. Una risk tu ati juu ya TV unatoka TV. Unatoka mtu yani perfect. Nataka si perfect, almost perfect. Instead utoke mtu live. Live unaongea na yeye, mnapiga, unamconvince mpaka anakuwai do yeye mwenyewe ndio hii. Hizo cases ziko, si story. Mwenyewe anakuwai do. Na hivyo ndio umemtoka. Tena hata unaweza mwambia tena niongezee. Anakutop up. Unaweza chukua details zake nini nini nini, ukuwe tu ukimtoka mdogo mdogo. Hiyo iko na jina nimesahau. Yaani mna benefit wote. Yeye akitumiwa hiyo, wewe unachukua share yako. Unaona? Na yeye anakulipa tax ya kuishi.